Na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tujiunge na mwanahabari Catherine Imuraget kwa mseto wa taarifa.
Zaidi ya watu 2500 wamenufaika na cheti cha utambuzi wa mafunzo ya awali uliozinduliwa mwezi Machi.
This is a very good policy that has come that will ensure that the people that we have out there, we brought them into the workforce.
Wakazi eneo la Ukunda kaunti ya Kwale wamefaidika na chanjo ya bila malipo ya ugonjwa hao wa kichaa cha umbwa kutoka kwa chama cha madaktari wa vyama nchini kama njia moja ya kuangamiza ugonjwa huo.
Tunahimiza wananchi wetu wa Kwale waweze kuwa na uzoefu wa kuchanja mifugo yao, kuchanja mbwa wao dhidi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa.
Na takriban visa vitano vya mauaji ya wazee kwa tuhuma za uchawi vimeripotiwa mwezi Septemba mwaka huu katika eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi. Hata hivyo, wito umetolewa kwa jamii kushirikiana katika kulipatia kipaumbele suala la haki za wazee kuishi kwenye jamii.
Tumeona wazazi hapo wakilalamika kuhusu wakazawana kwamba wakati wanaolewa wanachukua wakati wakikaa katika zile familia wanakosa kukaa kulingana na maadili ya zile familia, na wanaamua kuchukua hatua za kushirikiana na watoto wa wale wazazi ambao wamewaoa kwa kuangamiza wazee wao.
Kutokana na sababu ya usambazaji wa umeme usiofaa haswa katika maeneo ya vijijini, wakulima wamegeukia utumizi wa jenereta kwa kilimo ili kusambaza umeme. Catherine Imuraget, KTN News.